Sasa wale wenye elimu wanatumia elimu zao kupotosha watu. Wenye elimu wanatumia elimu zao kupotosha watu. Wakati wa Jakaya watu walimbomoa sana Jakaya, lakini Kikwete ni mtu mmoja mstaarabu sana, wallahi. Ni rais mmoja alikuwa mstaarabu muungwana sana, akawa mstaamilivu. Alivyoondoka yeye akaja akachukua serikali Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli. Watanzania wakabadilika kwa unafiki, baadhi yetu, sio wote Watanzania wanafiki. Wakasema la la la, Magufuli ni mbaya kuliko Jakaya. Tena siku moja Kikwete anaingia bungeni, wakamshangilia sana Kikwete, wakambeza Magufuli kwamba Magufuli hafai, anaumiza watu, anakandamiza watu. Alivyokufa Magufuli, akaja Mama Samia ambaye alikuwa ni makamu wake wa rais. Watanzania hawa hawa wakageuka tena bidu, bwana, bora ya Magufuli kuliko Mama Samia. Sasa Watanzania hawajui hata wanaimba wimbo gani au wanamtaka rais wa namna gani. Yaani wao ni watu wa kudaka maneno. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wangu kipenzi cha Watanzania. Watanzania wasikudanganywe. Hawa Watanzania wengi wapo hapo, hawajui kinachoendelea Tanzania. Wao wanachotaka milo mitatu tu, na milo mitatu wanaipata Watanzania kwa miradi hii inayoendelea. Milo mitatu Watanzania wanaipata. Rais Samia Suluhu Hassan, chapa kazi, kazi tunaiona, maendeleo tunaiyaona. Dar es Salaam yote imefunuliwa, mikoa yote imefunuliwa, na tunaona mambo yanakwenda vizuri. Watanzania sasa wana pesa. Mfano juzi Rais ameongeza mpaka ndege, juzi imekuja ndege ya mizigo. Hayo ni maendeleo. Sasa hao wanasiasa walikuwa wanawatisha watu, wanawaambia kwamba ndege hazina faida. Wallahi nataka niwaambie ukweli wa Tanzania. Juzi mimi nimekosa tiketi ya ndege ya kwenda Kigoma. Nimefanya booking, naambiwa mwezi mzima ndege imejaa. Nimefanya booking ya ndege ya Mwanza kutoka hapa ikanilazimu kutoa 900,000 kwenda return Mwanza. Sikukuu ya Idi ya jana ilikuwa nijie Mwanza, lakini nikataka ni cancel ticket ikashindikana. Nikaamua cancel kurudi siku ya Jumatano upate ndege tena. Zote ndege zimejaa. Hawa walikuwa wanasema ndege ni hasara, lakini leo ndege zinajaa, watu wanasafiri, kuonyesha watu wana maisha, amani na utulivu ipo. Mtu anatoka hapa mpaka Mwanza, hakuna anayempiga kabali wala kumfanyia fujo yote barabarani, kwa njia ya anga, kwa njia ya ndege, kwa njia ya boti au meli, popote Tanzania inakwenda. Hilo la kwanza. Jambo la pili, tunaona reli ya mwendokasi inakwenda vizuri. Hayo yote ni maendeleo, na hizi zote ni pesa. Wanapolipwa wale watu wanaoshughulika na ule ujenzi, sisi huku tunapata pesa. Mama ntilie atauza chakula. Hii mtu anataka kwenda kula sehemu fulani atakula kutokana na mzunguko wa pesa, wa fedha. Sasa labda niguse ili jambo ambalo limekuwa nalo ni wimbo, nimalizane nalo leo, kuhusu swala la huu mkataba wa bandari DP World. Na mnielewe Watanzania wenzangu, jambo lazima tuzungumze, tusijeushe, tusijifanye hamnazo, tusijifanye hatujui chochote. Watanzania, hii ni kazi yetu, na mkumbuke wakati Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani alikuta corona imepamba moto. Rais Samia aliwataka Watanzania wachanje chanjo ya corona, lengo kupunguza ukali wa corona. Watanzania wote, kwa sababu ni watu tunaodaka maneno baadhi yetu, na wasomi wetu wanaojiita wanasiasa ndio wanatupotosha, wakasema kwamba ukichanja chanjo ya corona basi maisha yako ya kuishi yanakuwa katika hali ya hatari. Na wengine wakasema ukichanja, ukichukua block ukiweka hivi block inawaka, yani vitu vya ovyo tu. Wengine wakasema nguvu za kiume inaua. Hivi kweli chanjo ya corona nguvu za kiume zitakufa? Tukapiga kelele kwa mitandao, wengine tulitukana sana mitandao kwamba hatukusoma, hatuna akili nini. Lakini kumbe ilikuwa ni maneno ya fitna, tena fitna ambazo hazina hata maana yoyote. Haya, leo watu wamechanja, kuna mtu hata mmoja amepoteza maisha? Kuna hata mtu mmoja amesema mimi nguvu za kiume sina? Waulizeni wake zenu. Huu ndio kweli. Sasa wewe mwanaume umejuaje kama watu wapate nguvu za kiume? Kama huna nguvu za kiume ni wewe, watu wanazo wanashughulika. Ndio maana wanawake wawili, watatu, wanne na chanjo ya corona watu wamechanja. Kwa hiyo hizi ni siasa za majungu, za majitaka. Sisi bado tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan. Na kwa taarifa ni kwamba nataka nijibu na hii hoja ya BAKWATA ya jana. Na BAKWATA, punguzeni unafiki. Wallahi billahi, BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, punguzeni unafiki. Jana mmesoma waraka kwenye baraza la Idi Waraka mnaitaka serikali eti iwasikilize watu wanaopiga kelele kuhusu mkataba huo. Hivi BAKWATA nikuulizeni, jamani, unafiki ni mbaya nao. Hivi tuonesheni watu gani wanaopiga kelele? Watu kiwahesabu watu wanaopiga kelele hata 300 hawafiki nchi nzima. Tuko karibu milioni 60. Hao wanaopiga kelele waliokwenda kufungua kesi mahakamani ni vitu vya uongo tu vya kihuni ambavyo havina hata akili. Tena watu wanajiita wanasheria. Unaenda kufungua kesi, kesi unamfungulia nani? Na ili iwe nini? Oh, spika, mwanasheria mkuu wa serikali, katibu wa bunge na nani mtu watatu pale, wote wameshtaki sasa tunapeleka mahakamani. Na hao walioinjinia hii kesi ni wasomi ambao mimi ningewashangaa na nawashangaa mpaka hivi sasa. Na Profesa Shivji, unazeeka vibaya wewe mzee. Shivji, unazeeka vibaya. Kwanza ushukuru kwamba nchi zetu za Kiafrika hazina ukabila wala hazina ubaguzi wa rangi. Hivi Shivji, mtu kama mimi naweza nikapata nafasi kama uliyopata Tanzania, hata ningezaliwa India, Mumbai, ngozi hii, na nikapewa nafasi ya kusema hivi, lakini watu wanakuvumilia Shivji. Hivi wewe ndio kwa kuingia front huu mgogoro unasema kwamba huu mswada kuna hivi, kuna hivi, hivi kuna nini kipo hapa katika mkataba wa bandari? Sasa tuanze na BAKWATA, tutakwenda na Shivji. Sababu Shivji ni mtu wa kawaida tu, mimi nimemzoea. Kazi yake yeye ni kubali kila jambo. Sijawahi kumuona hata siku moja Shivji amesupport serikali toka wakati wa Mwalimu. Historia yake iko wazi. Kwa Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano, watu kama hao weka pembeni, hawana kazi ya kufanya. Profesa mzima unawadanganya watu, wakati ule mkataba unasema hawa Waarabu hawaji kuchukua bandari yote. Haya maneno mmeyatoa wapi? Hivi tukuelewe Shivji au tuelewe nyinyi au tumsikilize waziri mkuu ambaye ndio msemaji wa serikali bungeni, ameeleza wazi kwamba TICTS walikuwa wanalipa trilioni karibuni 7 kwa mwaka. So waziri mkuu ndo amezungumza hayo. Hii kampuni inayokuja kwa mwaka ina uwezo wa kulipa trilioni 27 na bado mkataba hawajasaini serikali, watu bado wako kwenye mazungumzo. Yaani ni sawa na wewe una kiwanja chako kipo Mbagala, kile kiwanja wamekaa watu tu wanacheza mpira, kaja mwekezaji akamwambia, bwana, mimi kiwanja hiki nitafanya ujenzi wa nyumba ya vyumba 30, vyumba 5 utachukua wewe, 25 utachukua mimi. Anatokeza mdogo wako anasema, kaka, anauza kiwanja cha kuhamisha uza. Sasa watu wanaelewa hivi, mdogo wako utaonekana uwezo wako kufanya mdogo. Kwa inachofanya serikali ni mazungumzo, bado hawajakubaliana, hawajakataana. Sasa unaenda kushtaki, unashtaki kipi kama sio fitna tu zilizotengenezwa? Unalalamika kwa lipo na ni mageti manne tu, serikali inavyotuambia lipo inakuwekeza, hawa Waarabu wanawekeza mageti manne. Sasa vipi tena utuambie kwamba mnapeleka mahakamani mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Makame Mbarawa na katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa